Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wakafa ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati wal wafa, amma ba'd. Tunakaribisha tena kwa moyo mkunjufu katika video zetu hizi insha Allah taala ambazo zinazungumzia siri miongoni mwa siri za Qur'ani na vile vile siri za dua na adhkari ambazo kwamba ni mathur, ambazo kwamba zimetabikishwa na maulama wetu na wakaona faida, na vile vile wametabikisha watu wengine ambao kwamba wana haja zao kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Tabaraka wa Ta'ala ameweza kuwakidhia haja zao zote. Na katika siri hii insha Allahu Ta'ala, ama siri hii inazungumzia vile vile kuhusu njia ya halali ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukuruzuku mali, kukupatia utajiri ambao kwamba we mwenyewe huwezi kudhania. Na kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku mali yaruhusiwa, na mwanadamu ama Muislamu ataikana ni mtu ambaye kwamba yeye amejitosheleza, asiwe atamuomba atamhitaji mtu mwingine. Kwa nini wewe unahitaji mali umwende binadamu, usimwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye huwa Razzaqu, yeye ndio mwenye kuruzuku? Kwa hivyo tumlekee Mola Subhanahu wa Ta'ala katika dua zetu. Na kabla ya kuelezea video hii insha Allah Ta'ala, basi ni vyema kabisa kwa kutanguliza kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunafahamu fika katika mujtama kwamba sote sisi tuna hali ambazo kwamba ni hali tunahitaji kubadilika katika hali moja kuingia katika hali nyingine. Ni kila mmoja ni muhitaji kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa malengo yake, kwa haja zake zote. Kila mmoja anataka awe na maisha mazuri, amiliki nyumba, amiliki gari, apate vitu vizuri. Kama ni biashara, ataka biashara yake iwe mzuri, na vile vile katika maisha yake awe maisha mazuri. Hiyo ndiyo tumuhat, hiyo ndiyo malengo, hiyo ndiyo matarajio ya kila mmoja wetu. Lakini bikadri lkaddi taksibu maali, kwa kupitia kwa bidii na ijtihada ndiyo mtu anapata yale malengo yake ya juu. Kwa jitihada yako, kwa bidii yako, ikiwa unataka wewe upate kiasi fulani kidogo, bila shaka utakuwa na bidii ndogo. Lakini kama unataka upate makubwa zaidi, ni utie bidii, ufanye bidii kwa wingi, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakufikishia yale malengo yako ambayo kwamba umeyakusudia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumepewa hizi faida, tumepewa hizi njia, tumlekee Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Tabaraka wa Ta'ala yuko tayari kutukidhia haja zetu. Bora tumlekee yeye peke yake binia, kwa nia ambayo kwamba ni sadiqa, nia ambayo kwamba ni ya ukweli, na vile vile kuwa na yakini kwamba dua yangu ninayomwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allah Tabaraka wa Ta'ala ataitikia. Na ili tupate faida, tuweze kuona siri hii ambayo kama naielezea katika video hii insha Allah Ta'ala, basi fuata utaratibu huu ambao kwamba ni rahisi sana. Video zangu huwa naelezea njia ambazo kwamba ni rahisi, huhitaji wewe mtu akufanyie, wewe mwenyewe unaweza ukafanya na utaona natija yake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namna ya kufanya ili ufikie malengo, basi kwanza kabisa tanguliza sadaka. Tanguliza sadaka, iwe ni sadaka ya chakula, Iwe ni sadaka ya mnyama, iwe ni sadaka ya mavazi. Almuhimu utangulize sadaka mwanzo, utoe sadaka kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha tenga wakati wako mzuri na uswali raka mbili za haja, iwe ni usiku ama iwe ni mchana, wakati ambao kwamba utakuwa ni msahali kwako wewe, basi swali raka mbili za haja. Na katika namna ya kuswali hii swala ni tofauti kama vile tulivyoelezea swala za haja nyingine. Hii ni kwamba katika raka ya kwanza utasoma Suratul Fatiha, kisha baada ya Suratul Fatiha utasoma Suratul Duha, yani wadhuha walleili idha saja. Lakini unapokuwa unasoma hii sura, ukifikia aya hii inayosema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, hii aya hii peke yake utaikariri mara 129. Yani utaanza mwanzo wadhuha wallayli idha saja ma waddaka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Hii sasa aya hii utaikariri mara 129, kisha utamalizia aya zingine zilobaki mpaka mwisho wa sura. Ukisha kumaliza utarukuu umalize raka ya kwanza, kisha sasa raka ya pili utasoma Suratul Fatiha, alafu utasoma Suratu Alam Nashrah. Na hizi sura utasoma tu mara moja moja, yani wadhuha katika raka ya kwanza mara moja, lakini ile aya wala sofa yutika rabbuka fatarda utakariri mara 129. Na hii raka ya pili utasoma baada Suratul Fatiha Suratu Alam Nashrah laka sadrak, lakini ukifikia aya hii inayosema fa inna ma'al usri yusra, hii aya fa inna ma'al usri yusra, hii aya utaikariri mara 55. Hii aya utaikariri mara 55, kisha utakamilisha raka yako ya pili na umalizie upige salamu. Ukisha kupiga salamu mubasharatan, kabla hujazungumza lolote, basi ukiwa umekaa utaleta al-istighfar mara 1000. Al-istighfar mara 1000. Kisha utasoma aya ya kwanza ya Suratul Fatiha. Kulingana na msahafu, aya ya kwanza ni bismillah. Ukiangalia mashafu ya tabaa ama kopi iliyochapishwa Madinatul Munawwara, unaona aya ya kwanza ni bismillah. Kwa hivyo hii ni bismillah utaikariri mara 7777. Yani bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim mara 7777. Kisha utasoma maneno haya kusema Allahu mujibun dayyan, Allahu mujibun dayyan mara 1000. Kisha vile vile utasoma Suratul Fatiha mara 77. Halafu Salatul Fatih ambayo kwamba tumeielezea katika video zilizotangulia, nayo inasema, swala yenyewe inasema hivi: Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Hii ndiyo Salatul al-Fatih, utakariri mara 77. Kisha Vile vile utasoma dhikri hii, nayo ni la ilaha illa Allah basitun wadudun mu'ti sari'un qahhar. Haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii tahlil ama hii adhkar, hii dhikri utakariri mara 77. Hii itakuwa ni siku ya kwanza umefanya. Siku ya pili vile vile utasali kama ulivyosali siku ya kwanza, yani utaanza kutia nia yako ya haja, kisha vile vile katika raka ya kwanza baada suratul Fatiha utasoma suratul Duha, na ukifika hii aya wala saufa yu'tika rabbuka fatarda utakariri mara 129. Kisha vile vile katika raka ya pili utasoma suratu Alam Nashrah, na ukifikia hii aya fa inna ma'al usri yusra utakariri mara 55. Kisha utapiga salam na ukae chini, halafu usome aya ya pili ya suratul Fatiha, nayo ni alhamdulillahi rabbil alamin. Hii alhamdulillahi rabbil alamin utakariri mara 7777, kisha utasoma zile dhikri nyingine. Siku ya tatu utasoma aya ya tatu baada ushaswali salatul haja, nayo ni Arrahman Arrahim. Siku ya nne Maliki yaumiddin. Siku ya tano iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siku ya sita ihdina siratal mustaqim. Siku ya saba sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Kwa hivyo kwa muda wa siku 7 utakuwa umeikariri hiyo suratul Fatiha zile aya zake mara 7777 kila siku. Hivyo utafanya hivyo, utafanya hivyo, utarudia insha Allahu taala. Baada siku 7 mubashara, ama hazitakamilika siku 7, utaona ishara. Wakati siku 7 zinakaribia kumalizika, utaona ishara ya kabul, na baada ya siku 7 insha Allahu taala utaona matokeo yake ambayo ni matokeo ya ajabu, ambayo ni matokeo ya kufurahisha, matokeo ambayo ni yenye kutuliza macho yako. Si furaha ambayo kwamba utakuja kuiona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa faida hii kubwa kabisa. Kwa hivyo fuata utaratibu huu insha Allahu taala, na naweka katika description vile namna ya kufanya, na hizi dua naziweka katika description zote. Kwa hivyo ni tuangalie, tufungue katika description na tutaona utaratibu ambao kwamba nimeuelezea katika video hii insha Allahu taala. Bora tuwe na yakini, bora tuwe na imani kamili kwamba haya tunayafanya tuyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika mambo ambayo kwamba ni mujarrab, yamejaribiwa na maulamaa ambao kwamba ni maulamaa wakubwa waliotabahari katika fani tofauti tofauti. Yote haya wameyafanya na wametuandikia katika vitabu vyao na sisi tupate kufaidika katika maisha yetu. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la kheri na tufaidike na hizi faida insha Allah Ta'ala, na iwe ni sababu ya kupata radhi za Mola Tabaraka wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.